Kuenea kwa Kiswahili na kuongezeka kwa wazungumzaji wake kulitokea kwa mikondo au misafara miwili mikuu. Kwa Kiingereza mikondo are paths or passages, misafara are caravans. Yaani njia za kusambaa kwa Kiswahili au namna misafara ilivyosafiri kwa shughuli mbalimbali na kueneza lugha ya Kiswahili. Kuna mkondo ulioanza Unguja ukaenda Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika, hadi Maziwa Makuu, na ule ulioanza pwani ya Kenya, hasa Mwembe Tayari hadi Uganda. Leo tutazungumzia kuhusu kukua na kuenea kwa Kiswahili Africa Mashariki kabla ya uhuru, yaani maenezi ya Kiswahili kabla ya uhuru. Mambo ya kimsingi yaliyochangia katika kusambaa kwa lugha ya Kiswahili yalikuwa sita: utawala, biashara, dini, matokeo ya vita na harakati za ukombozi. Tuanze kwa utawala au ukoloni. Utawala wa Wajerumani pamoja na utawala wa Waingereza ulisaidia kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Tanganyika, yaani Tanzania, Wajerumani walichagua lugha ya Kiswahili katika shughuli zao za kiutawala kama chombo cha kuwasiliana na katika elimu. Hivyo Kiswahili kilienea kwa haraka. Nchini Kenya, Kiswahili kilipewa sura ya lugha ya chini kama lugha ya utwana na ujakazi, huku Kiingereza kikipewa hadhi kuu kwa amri ya Waingereza waliotawala. Hivyo kilienea, lakini kwa watu wa ngazi ya chini. Pili ni biashara. Kulikuwepo na makundi mawili ya wafanyabiashara. Kundi la kwanza ilikuwa biashara kati ya Waafrika wa pwani na wa bara, na kundi la pili wafanyabiashara wa Kiarabu na wenyeji wa Africa Mashariki. Makundi haya mawili ya biashara ndiyo yalieneza Kiswahili kutoka pwani ya Africa Mashariki hadi bara. Hii ni kupitia misafara ya masafa marefu ya wafanyabiashara. Msafara ulioeneza Kiswahili zaidi ni ule ulianza Unguja na kuelekea Tanganyika. Kutoka Tanzania, misafara mingine ilielekea kusini ikaingia Malawi, Zambia, Msumbiji na Uganda. Biashara kuu ilikuwa ya pembe za ndovu na ya watumwa. Wafanyabiashara walitumia Kiunguja kuwasiliana na hivyo kueneza lahaja hii iliyotumika katika Kiswahili sanifu. Hivyo watu wa bara walitoka bara kwenda pwani na wale wa pwani kwenda bara. Hali hii ilisambaza Kiswahili kwa kasi kubwa sana kuliko ilivyo kawaida. Tatu ni dini. Kulikuwepo na dini ya Kiislamu na ile ya Kikristo. Waarabu waliokuwa wageni wa kwanza waliwahubiria Waswahili wa pwani ya Africa Mashariki dini ya Kiislamu. Walijitahidi kujifunza Kiswahili ili kusilimisha wenyeji wengi. Licha ya Waislamu kutumia Kiswahili katika mahubiri yao, walitafsiri aya nyingi za Kurani takatifu kwa Kiswahili. Waafrika wengi walisilimu na kuwa mashehe na maimamu, na hivyo kulazimika kutumia Kiswahili kueneza dini ya Kiislamu. Kabla ya uhuru, wamisheni au wamishonari au wafuasi wa dini ya Kikristo walieneza imani ya Kikristo kwa Kilatini, Kibantu, Kiingereza na hata lugha zao. Baadaye wakagundua wangefanikiwa zaidi iwapo wangetumia Kiswahili kikamilifu. Walilazimika kujifunza Kiswahili kwa dhati na kuwafundisha wasiokijua ili waweze kukitumia katika shughuli zao za dini. Kwa mfano, Daktari Ludwig Krapf aliandika kitabu cha kwanza cha sarufi ya Kiswahili, yaani kwa lahaja ya Kimvita, mwaka wa 1850, alafu kamusi ya kwanza mwaka wa 1880. Hivyo wakawa wametoa mchango mkubwa katika kukieneza Kiswahili. Njia ya nne ya kueneza Kiswahili kabla ya uhuru ni matokeo ya vita. Matokeo ya vita vya dunia ambapo Wajerumani walishindwa, jambo lililofanya wafukuzwe Tanganyika na Waingereza. Waingereza wakalazimika kutumia lugha moja, yaani Kiswahili, katika elimu na utawala ili kuiunganisha himaya yao. Hii ndiyo hatua kuu iliyokipa Kiswahili hadhi na kuenea si tu Africa Mashariki lakini pia kote Africa. Mwisho ni harakati za ukombozi au harakati za kisiasa. Wakati wa vita vya ukombozi dhidi ya mkoloni, Kiswahili kilitumiwa sana hasa nchini Kenya na Tanzania, kwani ndicho kilikuwa kiunganishi muhimu kati ya wapigania uhuru. Hivyo walikieneza na kukienzi. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.